Mtazamaji wa Global TV, bado tuko Oldadai, kijiji cha Oldadai kilichopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Tunakuonyesha hichi kinachoendelea hapa, kama tulivyokuambia kwamba huyu mtu aliyeshinda kesi, wananchi wamechoma nyumba ya kwanza, askari wakaja hapa, na hapa tulipo pia ulinzi wa askari umeimarishwa, lakini kuna nyumba ya pili imechomwa tena na askari wakiwepo hapa hapa. Na hawa wananchi wenye hasira kali wanakuambia bado kuna nyumba ya tatu ambayo ni kubwa, wanasubiria waichome tena. Kwa hii inaashiria kwamba hisia za wananchi hawa juu ya kile ambacho kimefanyika kwao wameona si sawa, lakini jeshi la polisi limefika hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na kuruhusu gari la fire liweze kuingia na kuzima moto kwenye hizi nyumba zinazowaka, lakini hadi hivi sasa bado hawajafanikiwa, japo pia mabomu ya machozi yameshapigwa angani kwa ajili ya kuwatawanya wananchi, lakini wamekuwa wanaondoka na kurudi kama ambavyo unaona nyuma yangu hapo. Unaweza ukageuka ukawaonyesha wananchi ni wengi ambao wapo kwa ajili ya kushuhudia tukio hili na nao wako live kuonyesha watu pia kinachoendelea. Kwa hiyo bado tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kinachoendelea hapa. Hii ikiwa ni nyumba ya pili ya mtu ambaye alishinda kesi. Alikuwa na mgogoro wa ardhi na mtu ambaye ni jirani yake pembeni. Baada ya kushinda kesi hiyo na kupewa haki zote labda za kwenda kubomoa kama zinapatikana, kwa sababu bado hatujathibitisha hilo. Baada ya leo hii zoezi la kuvunja nyumba za eneo ambalo wameshinda ili aweze kupewa haki ya kumiliki eneo hilo, wananchi wenye hasira kali baada ya eneo hilo kuvunjwa wameona kwamba yule mtu labda hakutendewa haki, huenda maana hakuna ambaye yuko tayari kuzungumzia hilo. Wamechoma nyumba ya mtu ambaye ameshinda hiyo kesi mahakamani ya kwanza, na hii ni ya pili. Baada ya kuchoma ya kwanza, askari walikuja na kuwataka watulie ili zoezi la kuzima moto liendelee, kwa sababu gari la zimamoto lilizuiwa. Lakini askari wakiwepo hapa hapa wakagundua kwamba mmiliki wa nyumba ile ana nyumba nyingine mbili, ikiwemo hii hapa ambayo nayo wameichoma, na askari wakiwepo hapa upande wa pili wamezunguka kwa nyuma, sijui wamefanyaje, nyumba inawaka moto. Wanasema kwamba hawaondoki, imebakia nyumba moja ya tatu ambayo wao wanadai pia nayo inastahili kuchomwa moto. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha kinachoendelea hapa kutokea Oldadai. Mimi naitwa Korumba Underscore Babas, endelea kubakia hapo hapo Global TV.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako. Afya ya macho